Katika jimbo la Kivu ya Kusini, tarafani Kabare, shirika la Mulume Munene linalopatikana tarafani Kabare. Hapo mbeleni shirika la Antibwaki limepata msaada kwa kuboresha kazi yao. Wamefaidika na msaada toka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia FPI. Msaada wa kuboresha kazi ya kutoa maziwa kwa raia. Kwa sasa ni litre 200 ndizo zinakuwa zikitoka kunako shirika la Mulume Munene kwa kila siku. Yote inatoka katika ng'ombe ambazo wanakuwa wakizifuga siku kwa siku. Mradi huo utasaidia pia vijana kuweza kupata kazi, kwa kuwa katika jimbo la Kivu ya Kusini na kando kando yake siku kwa siku kunaripotiwa ukosefu ya kazi. Wanakuwa na ng'ombe zaidi ya 500, jambo ambalo linawapelekea kuweza kuvuka wanyama hao wenyewe na pia kuweza kuangalia namna gani watatoa maziwa itakayosaidia raia kuweza kupata chakula, kama najulisha Pasia Bagenda, moja kati ya wasimamizi wa shirika la Mulume Munene sehemu za huko Kabare. Alijulisha ya kuwa shirika la Mulume Munene linakuwa na vifaa vyote vya mtindo wa kisasa katika lengo ya kutengeneza maziwa bora kwa raia wa mji wa Bukavu na kando kando.
Uliona tulianza sasa kutoa maziwa, maziwa inaanza onekana. Tunaanza vile vile kusindikiza wafugaji wenye polepole wanaanza rudia ndani ya maferme zao, na kwa sasa tuna jumla ya karibu litre 200 yenye tunatosha ya maziwa kila siku, na tunatumainia kama hiyo production itaendelea. Leo tumepata bahati, gouvernement provincial imefika na FPI, waliona kazi tulifanya, kazi yetu tunafanya, na hiyo msaada tupata kwa gouvernement yetu, na vile vile tuliwapatia mahitaji yenye tunganayo, na tunafurahi vile walisikia mahitaji, na tunatumainia kama demande ya mpya tulifanya labda batatusaidia vile vile kusudi tuendeleshe.
Naona pesa yenye balibapatia banafaa kazi, tunaona ile usine ya maziwa, tunaona mangombe yenye banauza mangombe 50 na nusu, na huko zingine bataongeza manyumba banatengeneza hapa. Sasa tulikiaka mbele ilikuwa fasi moja ilisharibika, ilikuwa tena na maisha. Sasa tunaona kina revivre, kazi inakuya na ba jeune banapata kazi, ba jeune kuya hapa juu ya kujifunza kazi.